Sasa Bwana Bona TV bado tuko hapa katika send off ya Nandy pamoja na Billnass, na hapa niko na Mshenga ambaye yeye ndo aliweza kuipeleka posa ukweni kwa kina Nandy. Kwanza Mshenga, hongera.
Asante sana ndugu yangu.
Hongera kwa tukio kubwa ambalo umelifanya siku ya leo.
Nakushukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Kabisa. Kuna watu watataka kufahamu mengi sana, ilikuwaje, changamoto ambazo ulikutana nazo wewe kama mshenga kupeleka barua kwa kina Faustina, sisi tunamjua kama Nandy.
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa kweli hakuna changamoto tuliyoipata. Tulienda mara ya kwanza, tukapeleka barua, tukapokelewa vizuri, tukapewa majibu, tukatekeleza yale majibu ambayo tulipewa, basi na jambo liloendelea likuweza kufanyika. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hatukupata changamoto ya aina yote. Ndio.
Na watu wa uwage wanasema kwamba unapopeleka maombi sehemu uwage kuna taratibu zinafuatwa, siku zinakuwa zinaenda. Tunataka tufahamu ni muda gani ilichukua wao kukujibu wewe kwamba sawa, tumekubali Bwana William kuweza kumchumbia mtoto wetu.
Kwa kuwa hili jambo lilikuwa ni jambo la heri na kwa kuwa lilibarikiwa, hawakuchukua muda mrefu kuweza kutujibu. Tulipeleka barua, baada ya muda mfupi tukapata majibu kwamba njooni mchukue barua, majibu yenu na barua. Basi tukaenda tukachukua majibu yetu na kuweza kutekeleza yale ambayo walikuwa wameagiza katika barua.
Kuhusiana na changamoto, labda tunataka tufahamu hapo, kulikuwa kuna changamoto yoyote ambayo labda uliweza kukutana nayo?
Hapana, hakuna changamoto yote. Nawashukuru ile familia ilitupokea vizuri kwa amani na upendo na ushirikiano wa hali ya juu.
Kuna mtu atataka kujua wewe ni nani na kwa nini ulichaguliwa wewe ndio kuwa mshenga wa Bwana William kwenda kwa kina nani, kwa kina Faustina.
Mimi ni ndugu wa karibu sana na familia ya William. Kwa kweli ni jambo ambalo namshukuru Mungu kwa kupata hii nafasi, na nilivyoombwa kwenda kuwa mshenga wa Billnass, naye William alikubali kwamba mimi niwe mshenga kwa sababu ni watu ambao tumefahamiana muda mrefu. Ndio.
Unazizungumzia vipi mila za Kipare? Wewe ni Mchaga najua. Unazizungumzia vipi mila za Kipare kwa upande wenu nyinyi Wachaga? Haziwakuletea changamoto zozote?
Kikubwa mila zozote, kila kabila lina changamoto, lakini ninachojua upendo ukiwepo hakuna changamoto yote inaweza kuwepo. Kikubwa ni upendo. Na familia ya Mfinanga kwa kweli wana upendo wa hali ya juu. Hawawezi, ukienda kwao ni wakarimu, wanakupokea vizuri, hawana mambo ya ukabila, si mara Wachaga, utani ule wa namna nyingine. Unajua Wachaga na Wapare ni watani, hawana ule utani ambao tumeuzoea, wako serious na mnakaa mnaongea friendly na mambo yanaenda vizuri, yani unajisikia huko nyumbani kwako. Ndio.
Ukipewa nafasi sasa hivi, nafasi moja tu, uwape sifa familia ya Faustina, unawapa sifa gani?
Kwa kweli mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape hekima, busara na awajalie maisha marefu, waendelee kuishi hivyo walivyo. Ni familia yenye upendo ambayo kiukweli sijawahi kuona. Wanaishi kwa furaha, baba mama, kwa kweli ukienda pale unajisikia kweli umeenda sehemu ambayo ni fasaha kabisa. Kiukweli nawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwapa hekima na busara, awajalie maisha yao yaendelee kuwa ya baraka tele.
Tunaona leo Faustina ni siku yake ya send off na ameweza kukabidhiwa kwenu rasmi kabisa. Tunataka tufahamu labda ni kiasi gani cha pesa ambacho kimetumika kama mahali cha kuweza kumposa binti yule.
Pesa mahali ni siri ya familia, kati ya familia ya William na familia ya Mfinanga ni siri ambayo kiukweli tulikubaliana, na ndio mpaka umeona leo imefikia siku ya kumwaga, kwa maana kwamba tulikubaliana. Kwa hiyo inabaki kuwa siri ya familia. Kwa hiyo nisingependa kuliongelea sana hilo.
Tunataka tufahamu kitu ambacho ulichokifanya pale mbele, zawadi ambazo umeweza kuzitoa leo pale mbele zimegharimu kiasi gani, na lile tukio kwa kimila huwa mnaliita tukio la aina gani?
Gharama halisi siwezi kuzisema, isipokuwa lile ni tukio la kimila na ni tukio la kifamilia, kwa sababu lile begi unaliona ndani kuna vitu mbalimbali ambavyo kwa sababu za kiprotocol siwezi kusema vitu vilivyomo mle, ila familia tunajua tulichokiweka kwa mujibu wa taratibu, na vile huwa ni taratibu za kawaida ambazo huwa zinafanyika wakati wa send off au wakati wa kumwaga, huwa vitu vinafanyika, ni vitu vya kawaida tu.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante bwana Mshenga.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Huyu ndiye Mshenga bwana ambaye leo ndo alikuwa anatoa ile mikoba au alikuwa anakabidhi zawadi kwenda kwa familia ya kina Nandy. Yeye ametokea kwenye familia ya kina Billnass. Yeye ndo alikuwa mshenga ambaye aliweza kutoa Barua ama kutoa maombi ya kumposa Nandy au Faustina. Sisi kama Bona TV tuko hapa, nia ni kukujuza yale yote ambayo yanayoendelea hapa katika ukumbi wa jeshi unaitwa Lugalo. Kama Bona TV tuko hapa, lakini nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa anaitwa Aaron kutoka katika kizazi cha TikTok. Mimi ni Vida Mswahili tu ambaye kazi yangu ni kukujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa. Usiondoke, stay tuned kutazama Bona TV kwa yale yote ambayo yanaendelea katika send off ya Nandy pamoja na Billnass. Alamsiki.